Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo ni kuwa Israel imetangaza kuidhinisha mpango wa kuyapora zaidi maeneo ya milima ya Golani ya Syria, lakini vile vile kutakuwa na kauli ya watawala wapya wa Syria kuhusu ubabe unaofanywa na Israel katika kushambulia miundombinu ya ardhi ya Syria, ambapo Israel imefanya zaidi ya mashambulio 500 baada ya kuwa imewasaidia magenge ya magaidi kuteka nchi ya Syria na hivi leo wanaikalia. Serikali ya Kizayuni ya mrengo wa kulia ya Israel imeidhinisha rasmi mnamo siku ya Jumapili Desemba 15 mpango wake wa kujichukulia kwa mabavu maeneo ya ardhi ya Syria na kuyayahudisha kwa lengo la kujenga makazi zaidi ya walowezi wa Kizayuni kwenye milima ya Golan, kwa madai eti unyang'anyi huo wa kinguvu wa maeneo hayo ni kwa kuzingatia vita na vitisho vipya kinachoibuka kutoka Syria. Kauli hiyo iliyotolewa na waziri mkuu wa serikali pandikizi ya Kiisrael Nduli Benjamin Netanyahu imesema kujiimarisha katika eneo la Golan ni kuimarisha taifa la Israel. Netanyahu ametoa kauli hiyo hata baada ya kubainika wazi kuwa magenge yaliyoiangusha serikali ya Bashar al-Assad yalifanikishwa na serikali hiyo dhalimu ya Israel kwa ushirika na majeshi ya Marekani na vile vile Uturuki, kwa kuyapa magenge hayo msaada wa silaha na taarifa za kiintelijensia zinazohitajika. Na kwa msingi huo basi hakukuwa na sababu ya Israel kudai kuwa na hofu inayotokana na makundi hayo ambayo ni vibaraka wake yenyewe. Aidha, taarifa hiyo imesema hatua hiyo inalenga kutimiza azma yake ya kuongeza idadi ya watu wake mara mbili kwenye eneo la milima ya Golan ambalo ni eneo la ardhi ya Syria inayochukuliwa kwa mabavu, na huku majeshi ya Marekani inayodai kutetea haki za binadamu, kuondoa dhulma na kutetea demokrasia duniani yakiwa nchini humo yakiendelea na kazi yake ya kupora mafuta ya Syria na kuyapeleka Marekani mchana na usiku. Taarifa iliyochapishwa na shirika la utangazaji la Iran Pars Today hii leo Jumatatu Desemba 16 imemkariri balozi wa Iran nchini Syria Hussein Akbari akieleza kuwa ubalozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mjini Damascus ambao ulifungwa kufuatia matokeo ya hivi karibuni nchini humo utaanza shughuli zake hivi karibuni. Tangazo hilo linakuja hata mara baada ya viongozi wapya wa Syria kusema kuwa ubalozi wa Iran nchini Syria na majeshi ya Iran yaliyokuwa ndani ya Syria ilikuwa ndio sababu ya pekee iliyoifanya Israel kuwa na wasiwasi zaidi hata kuishambulia Syria. Lakini pamoja na hayo, tayari serikali ya Jamhuri ya Kiislamu inasema hivi karibuni ubalozi wake nchini humo utaendelea na kazi zake kama ilivyo kawaida. Lengo letu ni kurejesha shughuli za ubalozi haraka iwezekanavyo. Watu hawa, yaani makundi yanayodhibiti Syria hii leo, wameelezea utayarifu wao wa kudhamini usalama kwa ajili ya ubalozi wa Iran na shughuli zake, amesema balozi wa Iran nchini Syria katika mahojiano na kanali ya habari ya nchini Iran juzi usiku. Balozi Hussein Akbar ameongeza kuwa vifaa na wafanyakazi wa ubalozi huo vilihamishiwa Beirut, Lebanon kwa siku mbili tatu ili kuwadhaminia usalama wao na kuepuka uharibifu wowote unaoweza kutokea, lakini inshallah ubalozi wa Iran utaanza kazi zake hivi karibuni. Waziri Mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu alisema kujiimarisha kwenye eneo la milima ya Golan ni sawa na kuliimarisha taifa la Israel na ni hatua muhimu hasa katika kipindi hiki. Netanyahu ametoa ishara inayoashiria kwamba taifa lake ambalo limejengwa juu ya msingi ya unyang'anyi wa ardhi za mataifa mengine utaendelea kulishikilia eneo hilo la Syria, kujiimarisha zaidi na kufanya kuwa makazi yao baada ya kulibatiza jina haramu la Israel. Hata hivyo, tangazo hilo la Nduli Benjamin Netanyahu limezusha ukosoaji kutoka mataifa kadhaa ya Kiarabu ikiwemo Saudi Arabia na Qatar, ambayo wamesema ni ukiukaji mwingine wa wazi wa sheria za kimataifa unaofanywa na serikali haramu ya Israel. Israeli lilipora eneo hilo la Syria la miinuko ya Golan tangu baada ya vita vya siku 6 kati yake na mataifa ya Kiarabu mnamo mwaka 1963 na kisha kulitoa kwa nguvu mwaka 1981. Dunia nzima isipokuwa Marekani tu inalitambua eneo hilo kuwa ni eneo halali la mamlaka ya Syria na inaharamisha ukaliaji wa mabavu wa Mazayuni. Wakati huo huo, kwa mara ya kwanza Viongozi wa Syria hatimaye wametoa kauli yao dhidi ya jinai za utawala haramu wa Israel baada ya mashambulizi ya mara kwa mara ya mfululizo ya Israel dhidi ya umoja wa ardhi wa nchi hiyo na pia kukaliwa kwa mabavu maeneo mengi ya Syria. Siku ya Jumamosi iliyopita Disemba 7, upinzani wa makundi ya kigaidi yaliingia Damascus na Bashar al-Assad akaondoka Syria siku iliyofuatia Jumapili 8 Disemba baada ya serikali yake kuanguka. Baada ya kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad, hali ya kisiasa na kijeshi nchini Syria imeporomoka kabisa na hakuna jeshi la kuilinda nchi hiyo. Kufuatia hali hiyo, utawala wa Kizayuni uliweka uvamizi wa maeneo tofauti ya Syria katika ajenda yake. Katika kipindi hiki utawala wa Kizayuni umefanya takriban mashambulio 500 dhidi ya Syria na kuharibu zaidi ya 80% ya uwezo wa kijeshi wa nchi hiyo. Udhaifu wa makundi ya upinzani na ya kigaidi na serikali mpya ya Syria pia umekuwa sababu ya kuendelea mashambulizi ya ukaliaji mabavu na utekaji wa maeneo mengine mapya na kuyaweka chini ya utawala wa Kizayuni. Abu Muhammad al-Julani, kiongozi wa kundi la Hay'at Tahrir Sham nchini Syria, baada ya mamia ya mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Syria na kuharibu miundombinu na zana za kijeshi za nchi hiyo, amesema kuwa hakuna sababu ya utawala huo kuingia tena nchini Syria. Al-Julani amesema hatutazamii kuingia vitani na Israel. Picha unayoshuhudia ni ya magenge ya wabeba silaha wa Syria wanaoongozwa na Al-Julani ambaye awali alikuwa mwanachama wa kundi lililoanzishwa na Marekani la Daesh, yani IS, Islamic State, na lililofanya mauaji ya kutisha Syria na Iraq kwa msaada wa Marekani na Israel. Lakini sasa inasemwa kuwa amebadili msimamo na kujiondoa kutoka kundi hilo, jambo ambalo wachambuzi wa mambo bado wanashaka nalo. Katika hali ambayo utawala wa Kizayuni umeikalia kwa mabavu miinuko ya Golan na kuimarisha uwepo wake katika viunga vya Damascus, Al-Julani amedai katika kauli yake ya ajabu dhidi ya Iran kwamba baada ya kuondoka wa Iran hakuna sababu ya uingiliaji wowote wa kigeni nchini Syria katika hali ya hivi sasa. Israeli inataja uwepo wa Iran kama kigezo na kisingizio cha kuingia Syria. Jambo hilo ni la kushangaza kwa sababu hivi sasa ni jana tu ambapo taarifa imechapishwa hii leo katika vyombo vya habari kwamba Iran inajiandaa katika siku chache zijazo kuendelea na shughuli za kidiplomasia nchini Syria. Ni jambo la kushangaza kuwa Al-Julani anadai hatazamii kupambana na Israel hasa baada ya Wairani kuondoka, ambao ndio ilikuwa sababu ya Mazayuni kuishambulia Syria. Lakini cha ajabu ni kuwa ardhi ya Syria inachukuliwa na kugeuzwa kuwa Israel, huku Al-Julani anatoa maelezo ya kuinyenyekea Israel. Kauli hii inaondoa shaka kuwa genge la wabeba silaha lililoiangusha serikali ya Assad limekula kiapo cha kuisalimisha Syria mikononi mwa Israel. Radiamali ya matamshi ya Al-Julani pia yalikuwa taa ya kijani na idhini ya wazi kwa utawala wa Kizayuni ya kuendeleza mashambulizi na kuikalia kwa mabavu Syria. Kuhusiana na hilo, Charles Abu Nadir, mchambuzi wa masuala ya kijeshi na kiusalama katika eneo, katika mazungumzo yake na kanali ya television ya Al Mayadeen, ameashiria matukio ya Syria na kusisitiza kuwa majeshi ya Kizayuni yanasonga mbele katika ardhi ya Syria bila kuwepo upinzani wa namna yoyote ile. Katika radiamali ya kwanza ya Syria dhidi ya hatua ya Israel kuhusiana na uvamizi wake Syria, Qais al-Dahak, mwakilishi wa Syria katika Umoja wa Mataifa, alituma barua mbili kwa katibu mkuu wa umoja huo na mkuu wa Baraza la Usalama na kusisitiza kwamba katika wakati ambao Syria inashuhudia mwanzo wa awamu mpya ya kihistoria yake, jeshi la utawala wa Kizayuni limevamia ardhi ya nchi hiyo na kukalia kwa mabavu ardhi na maeneo mengi ya Syria ya Jabal Sheikh na mkoa wa Quneitra kwa wakati mmoja kwa mashambulizi makali. Al-Dahaki pia amesisitiza kuwa Syria inalaani vikali hujuma za utawala wa Kizayuni, jambo ambalo ni ukiukaji wa makubaliano ya mwaka 1974. Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama lazima zitumie wajibu wao wa kusimamisha mara moja uchokozi wa utawala huo na kuwaondoa wanajeshi wa Kizayuni katika maeneo walioyavamia. Radiamali hii ya mwakilishi wa Syria katika Umoja wa Mataifa ilikuwa sawa na tangazo kwa katibu mkuu na rais wa Baraza la Usalama. Mwakilishi wa Syria katika Umoja wa Mataifa hajaomba kufanyika kikao chochote katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchunguza jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Syria. Radiamali ya namna hii kabla ya kitu chochote inaonyesha kuwa uwanja unatayarishwa kwa ajili ya utawala wa Kizayuni wa kuendeleza mashambulizi yake na kuimarisha kukalia kwa mabavu ardhi za Syria. Kwa upande mwingine, kutoadhibiwa Na kuendelea jinai za utawala wa Kizayuni kunaupa nguvu na mwanga wa kijani serikali ya Kizayuni kuendeleza jinai zake. Richard Burgon, mbunge wa bunge la Uingereza, amekosoa mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya Syria na kusisitiza kuwa kutoadhibiwa kwa utawala huo katika vita vya Gaza kumezidi kuitia kiburi Tel Aviv. Utawala wa Israel unaotekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza ulianzisha vita vya mauaji makubwa ya kimbari katika eneo hilo la Palestina Oktoba 7 mwaka jana 2023 kwa himaya ya msaada wa pande zote ya Marekani na baadhi ya nchi za Magharibi. Hadi sasa Israeli imewaua shahidi wa Palestina wapatao 50,000 na kujeruhi karibu 110,000. Utawala wa Israeli ulianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya Lebanon mwezi Septemba mwaka huu na kuwaua kigaidi makamanda na viongozi wa ngazi za juu wa kisiasa na zaidi ya Walebanon 4,000. Hizi si jinai zote na pekee zilizofanywa na utawala wa Kizayuni katika miezi 14 ya hivi karibuni. Utawala huo ghasibu ambao pia umehusika katika kuondolewa madarakani Bashar al-Assad huko Syria umetumia vibaya ukosefu wa amani huko Syria na kushambulia aghlabu ya vituo vya kijeshi na ndege za kivita vya nchi hiyo na kukalia kwa mabavu maeneo mengi ya kijiografia ya Syria. Hapakuwa viongozi wa Kizayuni wanafanya kila wawezalo kudhihirisha jinai zao hizo kuwa ni mafanikio na ushindi mkubwa, lakini bila shaka kimya cha jamii ya kimataifa na kushindwa au kutokuwa na uwezo mfumo wa kimataifa wa kuadhibu Wazayuni ni miongoni mwa sababu kuu za kuendelea na kupanuka jinai za Tel Aviv. Kimya cha jamii ya kimataifa na taasisi za kutetea haki za binadamu duniani mkabala wa jinai za utawala ghasibu wa Israel kumefanya utawala huo uendelee kuwaua wanawake na watoto wa Kifalastini na Lebanon na kufanya jinai mpya nchini Syria. Japokuwa taasisi za kimataifa kama vile mahakama ya kimataifa ya ICC zimejitahidi kiasi kuanika jinai za Israel, hivyo maamuzi na hukumu za taasisi hiyo hazina dhamana ya utekelezaji. Hivi karibuni mahakama ya kimataifa ya jinai ilitoa hati ya kukamatwa Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant, waziri wa vita wa zamani wa utawala wa Israel, kwa kosa la kutenda jinai za kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Ingawa nchi nyingi duniani zimeunga mkono na kukaribisha hukumu hiyo ya ICC na kumtia nguvuni Netanyahu na Gallant na kutangaza kuwa ziko tayari kutekeleza agizo hilo. Hata hivyo, serikali ya Marekani imeendelea kukingia kifua jinai za utawala wa Kizayuni na kutangaza kuwa nchi yoyote itakayowakamata Netanyahu na Gallant itakabiliwa na jibu la Marekani, ikiwa ni pamoja na kuwekewa vikwazo. Kupatiwa kinga ya kutoshtakiwa na kutoadhibiwa utawala wa Kizayuni ni sababu nyingine inayoupa kiburi utawala huo kuendeleza jinai zake. Kuhusiana na swala hilo, Richard Burgon, mwakilishi wa eneo la Leeds Mashariki, ambaye hivi karibuni aliwasilisha katika bunge la Uingereza mpango wa kuwekea vikwazo utawala wa Kizayuni, ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba Israel inazidi kuota pembe na kuwa na kiburi kikubwa kwa sababu utawala huo hauchukuliwi hatua yoyote kwa jinai zake za kivita za mara kwa mara dhidi ya watu wa Gaza. Kitendo cha wanajeshi wa Israeli licha ya kuingia katika ardhi ya Syria na kwenda mbali zaidi ya miinuko ya Golan ni mfano wa wazi wa suala hilo. Burgon ameongeza kuwa kuna udharura na ni lazima utawala mtenda jinai wa Israeli uwekewe vikwazo ili uheshimu sheria za kimataifa. Kazim Gharibu Abadi, naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran, amesema mahakama ya kimataifa ya jinai ICC imetoa hati tu ya kukamatwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, na Yoav Gallant, waziri wa zamani wa vita wa utawala huo, ambao ni hatua ya kwanza kabisa ya taasisi ya mahakama. Gharibabadi ameashiria jinai kubwa za Israel katika ukanda wa Gaza, Lebanoni na kwingineko na kusema bado hatuoni mahakama yoyote ya uadilifu ya kufuatilia uhalifu wa utawala wa Kizayuni na viongozi watenda jinai wa utawala huo wa Kizayuni. Wakati huo huo, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, sambamba na kuashiria hatua ya utawala wa Kizayuni ya kuvamia kijeshi ardhi za Syria, imetaka kutolewa jibu la haraka kutoka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kusimamisha uchokozi huo na kuwajibisha utawala huo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Iran amelaani vikali uvamizi na mashambulizi ya mara kwa mara ya utawala wa Kizayuni dhidi ya miundombinu ya Syria, ambapo Israeli imeteka na kukalia kwa mabavu maeneo mengine ya Syria katika kipindi cha siku chache zilizopita. Katika matamshi yake ya kulaani jinai zisizo na kikomo za utawala katili wa Israel, Ismail Baghaei amezilalamikia vikali nchi za Magharibi kwa Waungaji mkono wao kwa jinai na uvamizi wa Israel. Hayo ndiyo tuliyokusanya katika tarehe 15 na leo tarehe 16 ya Disemba katika yale yanayoendelea huko Syria. Kubwa zaidi lililozungumziwa ni kwamba Israel imezidi kuingia zaidi ndani ya ardhi ya Syria na kuyachukua maeneo na kuyayahudisha, ikiwemo milima ya Golan ambayo walikuwa wamechukua sehemu ya milima hiyo toka mwaka 1967 na sasa wameongeza eneo jingine jipya, na hili limekuja baada ya Israel kushambulia maghala ya silaha ya Syria, viwanja vya ndege na miundombinu mingine yote ambayo ni kwa ajili ya ulinzi wa Syria. Hayo yanafanywa na Israel katika kipindi ambacho Israeli ndiyo iliyowawezesha wavamizi magaidi wa zamani walioipindua serikali ya Bashar al-Assad, na hivyo basi ni kikundi chao. Lakini pamoja na hivyo, Israeli imeshaona tayari kuwa ndani ya vikundi vilivyoingia na kuishika Syria vimo vikundi vya Waislamu ambao hawakubaliani na msimamo wa Julani kwa kuinyenyekea na kuikumbatia Israeli, na badala yake Israeli inajiandaa kwa ajili ya mapambano zaidi na makundi hayo. Bado Syria haijawa na mustakabali unaofahamika kutokana na ukweli kwamba hatujaelewa na bado haijawa wazi kwamba makundi haya yataweza kukaa kwa pamoja yakawa na msimamo moja na itikadi moja. Kwa yote hayo, tuendeleze kazi ya kupambana na dhulma hii inayoendelea. Tusisahau kufanya dua zetu usiku na mchana kama ilivyo kawaida, kukumbushana, kwani hali bado ni mbaya na bado Wafalastini wanauawa kwa nguvu sana huko Gaza, kama ilivyo makusudio ya Israel na Marekani ya kuwamaliza Wafalastini wote katika Gaza na kuifanya Gaza kuwa Israel, na vile vile kuyashambulia na kuyanyakua kwa nguvu eneo la magharibi la mto Jordan na kuifanya pia kuwa ni Uyahudi na kuibadilisha jina la Falastini kuenda kwenye jina lingine. Na huo ni mkataba ama makubaliano baina ya Amerika na Israel, na yatatekelezwa hayo kwa mujibu wa taarifa tulizonazo mara tu baada ya rais mpya wa Marekani Donald Trump atakapoapishwa kushika rasmi madaraka mnamo tarehe 20 ya mwezi ujao wa Januari 2025. Tusisahau kuomba dua zetu usiku na mchana, wakati wote na mahala popote. Nguvu za Mwenyezi Mungu zi pamoja na wale wanaoomba na wale wanaodhulumiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.